Jumanne hii Sallam SK ameamka kizalendo zaidi na amemwagia sifa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kushare picha yake kwenye Instagram, halafu akaandika, "My President Dr. Samia Suluhu Hassan, pongezi kwa kiongozi wangu wa nchi kwa misimamo yenye manufaa na nchi na kutoyumbishwa na wachache wenye mitazamo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Ifike mahala tujue thamani ya nchi yetu na tunachokidai. Nimebahatika kutembea nchi nyingi za Afrika. Kuna taifa kubwa na wote tunalijua, umeme kwa siku ni masaa 3 tu. Kuna nchi miundombinu yao ya barabara huwezi kwenda mkoa mwingine bila ndege. Leo hii Tanzania kila mkoa umeunganishwa na lami. Nadhani ifike wakati watu waache kujimilikisha sauti za Watanzania wote kusema eti Watanzania wanataka katiba mpya. Mimi nataka maendeleo ya nchi, tufanye kazi kwa amani, tupate kipato, tusaidie familia zetu. Na ndicho anachoona rais wangu anachokifanya kwa sasa kwenye maendeleo ya nchi. Ukirudi swala la bandari, nimefanya kazi ya clearing and forwarding miaka 5 na najua nje ndani matatizo ya bandari na nia ya serikali kuboresha kwenye bandari. Wengi wapiga kelele ni wakwepaji kodi. Ifike mahali tukubaliane na ukweli, kelele zinazoendelea ni bora tungemuomba kiongozi wetu wa nchi aangalie uwezekano wa kupunguza baadhi ya vitu kodi ili tuweze kuendelea kunufaika na utawala wake bora. Mungu ibariki Tanzania na Mungu mbariki rais wangu." So mtazamo wake huu hapa wake Sallam SK. Nataka nisikie mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.